Mpenzi subscriber, karibu tena. Mimi ni Jeshi la Mtu Mmoja, The One Man Army TV. Asante sana kwa kuwa nami. Mpenzi subscriber, bila kupoteza wakati, dunia, vita vilivyokuwa vikiendelea kati ya Iran na hawa na hawa wengine, uchumi wa dunia ilikuwa inayumba yumba. Uchumi wa dunia nzima inasambaratika, sababu kila bidhaa ambayo kwamba inatumika duniani kote ama kuzalishwa kwa uchumi wa dunia inatumia malighafi ya petroli na gesi, ama inatumia gesi na petroli. Ikiwa kama petroli na gesi hakuna, basi hakuna kitakachoendesha ama kusukuma gurudumu ya uchumi mbele. Uchumi itasimama, na uchumi ikisimama, bei ya bidhaa, bei ya maisha itapanda. Mpenzi subscriber, na dunia, uchumi ya dunia huwa inatamba, inasonga au kusimama kwa kile kinachotoka mdomoni, kinywani mwa rais wa Marekani. Kumbuka Marekani ndio inaongoza uchumi kupitia ile mwongozo ambao kwamba inaitwa SWIFT. Kuna SWIFT, yani pesa za duniani zitumie dola, yani petrol dollar. Pesa zote za mafuta, ukienda kununua mafuta unanunua mafuta petroli, alafu unatumia, hautumii kwa pesa zenyu za kinyumbani, unatumia kupitia dola ya Marekani. Sasa wakati wa vita vile ambavyo vilikuwa vikiendelea, mafuta ilikuwa haitumiki kwa sababu meli haikuwa zinapita, zilizuiliwa kupitia hiyo sehemu, kwa sababu Iran ilikuwa ikipiga meli baharini, ambao kwamba zilikuwa zikifanya nini, zikikaribia eneo hilo. Sasa kutatizika kwa usafirishaji wa mafuta na mafuta petroli na gesi, basi imesababisha uchumi wa dunia kusambaratika na kuwa ngumu zaidi hali ya maisha. Mpenzi subscriber, Donald Trump akizungumza akisema, ukisikia Donald Trump akisema tutampiga Muiran na tumsambaratishe, basi dunia nzima uchumi yake ina wasiwasi, kwa sababu hiyo itasababisha Muiran apige meli zile zitafika. Sasa kwa hivyo uchumi ya dunia inasambaratika kwa tamko. Kwa hivyo tamko la rais wa Marekani huwa ni muhimu sana, lakini huyu rais wa hapa wa sasa Donald Trump ni kama chizichizi hivi, anazungumza tu hivi, ajue athari ambayo itakayokumba dunia. Akisema kwamba sasa tu amani tumeweka nini tumeweka, sasa soko ya dunia inapumua. Akisema oh, tutampiga Muiran, tutamsambaratisha, tutapiga miundo msingi ya petroli na gesi za Iran, basi uchumi inaanza kusambaratika, inaanza kuyumba yumba. Sasa tamko ni muhimu. Donald Trump alipotamka kwamba tumesitisha mapigano kwa muda kati yetu na Iran, sasa mnaona biashara ama uchumi imeanza kupumua. Sasa hiyo hatua ya kusitisha kwa wiki mbili, mfereji wa Hormuz Muiran anasema ataifungua. Sasa ndio unaona meli za dunia zimepiga line, ziko kuna mlolongo karibu meli 600 kubwa za petroli.
Na zaidi ya meli 100 za gesi, kitu ambacho kwamba haijawahi kuonekana duniani. Meli zimepangana namna hivi, zinataka kuingia kwenda kuchukua bidhaa ya mafuta kutoka wapi? Kutoka kule. Kumbuka huo ndio mfereji peke yake ama njia peke yake, Strait of Hormuz, ambao meli zinapenya kuingia Saudia, Kuwait, Iraq, Bahrain, Qatar, Jordan, huko UAE. Sasa meli zaidi ya 600 zimepanga line na meli zaidi ya 100 za gesi. Meli zaidi ya 600 za kubeba mafuta petroli na meli zaidi ya 100 ya kubeba gesi za ulimwengu zimepiga mstari kule kuingia. Sasa Muiran, unajua hiyo hapo kupita mpaka upitie Muiran. Sasa Muiran anachuma kuchuma. Unajua Marekani ni mjinga zaidi. Marekani mjinga. Kabla vita, Iran haikuwa ikichukua ushuru ama ikilipa hiyo mfereji. Ilikuwa ni bure, meli zinaingia na zinatoka. Kumbuka Muiran amewekewa nini? Amewekewa uchumi. Amewekewa nini inaitwaje ile ya kiuchumi, eh? Vikwazo vya kiuchumi karibu miaka 47. Na hajawahi, kwa hiyo muda ambao amewekewa vikwazo vya kiuchumi, Muiran alikuwa haruhusiwi kuuza mafuta yake nje. Na licha yeye ndio mwenye hiyo mfereji ambao meli zinapita. Kwa hivyo Muiran alikuwa ihsani tu, alikuwa anaonea dunia huruma. Angeifunga wakati ule ingekuwa saizi wako mbali wa kimaendeleo. Lakini Marekani ilipo na Israeli ilipoanza kuoa viongozi wake, kuwaua, kuwamaliza viongozi wake na kupiga nchi hiyo sehemu zake za nuclear na nini na nini, na hii mzozo ambao kwamba iko sasa, ndio Muiran amesema meli yoyote ikiingia hapo milioni ngapi? 2. Tena hiyo meli isiwe meli za Marekani wala isiwe Israeli wala isiwe ni washirika wake. Hii ni kina Majapani kule, Machina, hiyo ni nchi zingine zingine huko za duniani, Kenya, Afrika hivi na wapi na Uingereza na Italia na Europa, Australia. Lazima mpiti mulipe. Na zaidi ya meli 600 kwa siku ikipita hapo, na kila meli inalipa dola milioni 2. Si Irani inapata hela. Wakati ule ilikuwa walipisha, sasa wanalipisha. Sasa hii vita imekuja na baraka yake. Na Muiran amesema hii vita Marekani na Israeli wametupiga, lazima wagharamie. Hiyo ndo mmoja yale ambayo masharti yao. Sasa Marekani imekubali zote. Na lakini wakasema lazima waongee, yani mpaka wakae chini waongee. Sasa hivi kuna leo Ijumaa ama kesho Ijumaa watakaa kule Pakistan, wataongea vile itakavyopanga. Sasa nani ni mwenye hasara hapo? Mwenye hasara ni nani? Kumbuka vita vya Waarabu miaka 40 na kitu kule zamani. Vita vya Waarabu na Israeli, vita vya Waarabu ilikuwa ni nchi sita zinapigana na Israeli. Nakumbuka wakati huo Israeli ilikuwa ikisaidiwa na Uingereza na Ufaransa na nchi zingine na Marekani. Hiyo vita vilidumu wiki ngapi? Wiki moja. Wiki moja nchi za Kiarabu zilisarenda, zilisalim amri. Mwisraeli ilikuwa tayari ameshauteka sehemu wakati hiyo vita, amechukua sehemu mpaka Golan Heights. Golan Heights iko kule Syria, mpaka leo imekaliwa na Mwisraeli. Mwisraeli amepiga mpaka Lebanon kule, akachukua ile Shebaa Farm, Shebaa Farm. Mpaka leo bado anaikalia kimabavu. Hiyo ni athari ya ile vita. Mwisraeli alichukua Sinai.
Sehemu ya Misri inaitwa Sinai, walikuwa wameikalia hapo. Lakini katika mkataba wa amani Marekani na Israeli na Misri, ikawa Mwisraeli aondoke hapo, apatiane, arudishe eneo kwa Misri. Misri watakuwa kipata usaidizi kila mwaka kutoka Marekani, pesa na vyombo vya vita vya kijeshi. Kwa upande wake Misri iliambiwa imlinde Mwisraeli kwa upande wao, huku upande wa mipaka yao upande hii. Leo Misri mambo yake yote kiuchumi wanasimamiwa na Marekani na Israeli, kwa sababu Mwisraeli ndio anapata fedha nyingi kutoka Marekani, alafu Misri ndio anapata usaidizi wa fedha kutoka Marekani, alafu Ukraine. Hizo nchi tatu. Umeona? Sasa yoyote ndio unaona Wapalestina walikuwa wakipigwa, Misri amekaa tu anawaona tu. Mpaka wamefunga hata mipaka yao wanaona tu. Kwa sababu Wamisri wanategemea Marekani kwa uchumi wao, hela zao, nini nini. Kwanza Marekani ndio wanawalipa wanajeshi wa Misri. So hivyo Misri ni kibaraka. Mpenzi subscribe, ili hiyo vita vya Waarabu vilichukua wiki moja na walipigwa na Mwisraeli katika sehemu mbalimbali. Na walisalimu amri, waliinua mkono wasema jameni tumwache vita. Hii vita kati ya Irani, Marekani na Israeli, ushawahi kusikia Muirani ameinua mkono amesema jameni tumesalim amri? Na anapigwa na nchi yenye nguvu duniani mbili, na yuko tu. Si wiki moja, si wiki mbili, si nini, si nini, si wiki tatu, ni mwezi mmoja na wiki mbili. Na alikuwa anasema tuendelee tu, tuendelee tu. Tuko tu, hatuendi mahali. Unipige na mimi nakupiga. Unikomoe na mimi nakukomoa zaidi. Muirani. So, kwa ufupi, hii vita umeona imefikia wapi? Nani ndio mwenye nguvu? Bwaga hapo. Tukutane katika video nyingine. Mimi ni The One Man Army TV.